Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mteri kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa video ya kwanza ni Mheshimiwa Msukuma mwezi wa 4 katika ziara yake ya katibu mkuu wa CCM ndugu Emmanuel Nchimbi akihutubia umma na kuitangazia dunia kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kinawahonga baadhi ya wanachadema ili kugombanisha viongozi, na akamtaja Peter Msigwa akasema kama amebisha ataonyesha miamala. Na picha ya pili ni mchungaji Peter Msigwa baada ya kunaswa na pesa hizo, sasa anaandikiwa cha kusema, yani yuko mateka, hana uhuru wake tena. Anapewa mwandishi kwenye karatasi kwamba akutana na Mbowe, mwambie chama ni SACCOS, mwambie chama ni mali yake, mwambie anataka uwenyekiti na uraisi. Yaani kwa ujumla Msigwa hana akili yake tena, isipokuwa amebaki tutusa tu hadi nimemuonea huruma ise. Yaani CCM inamdhalilisha na kumuondolea utu wake kiasi hiki. Msigwa mwana filosofia makini leo amekuwa kama kuku anayekamatwa akitaka kuchinjwa, anaambiwa sema Mbowe mtu wa ajabu, naye anasema kweli nimeamini ukila hela ya CCM kuna mambo mawili, utachagua mochwali ama gesti. Msigwa kachagua gesti. Unaposema chama kimeshinda dhidi ya msaliti wa Peter Msigwa na wenzake, tuna maana kubwa kama anavyoona na kusikia. Hiki ndio maana ya CCM, namna ambavyo imekuwa ikiendelea kuwachakaza wapinzani. Sasa zitazame hizi video mbili ambazo zimekuwa sasa hivi zikitrend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, hususan walio wengi wakiendelea pia kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba hili jambo limekuwa ni kubwa kweli kweli. Sasa mmoja kati ya watu ambao walikuwa maoni yao wamesema, kwa nini wanasiasa wakihama kutoka Chadema wanaonekana wasaliti? Mwingine akasema usikute hata wewe mwenyewe ni CCM, sema ni swala la muda tu. Mwingine anasema wa kuaminika Chadema ni nani? Mwingine anasema naona kujua hapo wanapotazama kwenye simu kwamba anasoma anachoongea au muamala umeshasoma. Mwingine anasema video ya pili taarifa kaanza kujisifia kweli kweli. Mwingine akasema huu ni mambo ya ajabu sana. Mwingine anasema amegoma kuwa mwana CCM mara ya kwanza, lakini sasa amerudi tena. Mwingine anasema pamoja na yote bado Chadema mjitafsiri, muundo wenu wa uendeshaji sio mzuri, mpo kama sakosi. Mwingine anasema Msigwa kulalamikia uchaguzi alikuwa anatafuta kichaka cha kujificha. Mwanaume timamu anahongwa na CCM ya Samia unahamia. Na ukiwa serious kama Msigwa, CCM hii ya machawa na kopakopa kwa wingi ni imekuvutia na nini? Mwingine anasema anaongea mpaka roho ina msuta, Mungu amsamehe mwanasiasa, nachofanyiwa Watanzania Mungu lazima awaadhibu ipasavyo. Mwingine anasema alipo ni hapa hapa duniani, muda utaongea tu. Mwingine anasema aliwahi sema maendeleo huletwa na pande mbili zinazokinzana, sasa hivi anapinga usaliti na upinzani, it means hataki tena maendeleo. Mwingine anasema akasema ukweli ili apate uhalali wa kumkosoa mwenzake, yani huyu jamaa. Kwa mfano Mheshimiwa Mbowe anaweza kuzungumzia matumizi mabaya ya pesa za umma wakati yeye anakodi helikopta na ni shilingi ngapi ukiangalia ameweza kutumia katika hayo magari. Mwingine akasema mama yangu aliwahi kuniambia yatima wa kwanza aliharibu yatima wengine kuwasaidia. Wengine akasema kuna muda ile kauli ya watu wengi ina maana kubwa sana, usiamini mwanasiasa kabisa. Mwingine akasema ili najua akili imo, kumbe naye ni watu wa ajabu sana. Mwingine akasema Msigwa huyu huyu si ndo alikuwa akisema kina Mdee. Mwingine akasema aisee, mchungaji kaamua kuwa mchuzi wa CCM na hizo kelele tunazopiga ni sawasawa na bure sasa. Mtu mwingine akasema mnawakataa watu ambao ni mashoga, mnakuwa na watu wa namna hii, nchi haiwezeki kusonga kabisa. Watu wanaoaminika bila pesa na madaraka serikalini hawawezi kuishi hivi. Namna ambavyo amefanya Msigwa basi ni usaliti mkubwa sana. Mwingine anasema Mbowe anaweka wenyekiti wa kanda Anatokaje? Kwa maana hiyo yeye naye alikwenda kuwa na Mbowe kwenye hiyo miaka 10 inayofuata. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana Msigwa amejiunga na chama cha CCM, chama tawala ambacho kinaongoza serikali ya CCM hivi sasa. Ni mwana CCM halisi sasa amerudi nyumbani, na watu wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Na kuachia hii video utazame vizuri na msikie Msukuma pamoja na Peter Msigwa mara baada ya kuonekana hii leo amepata nafasi pia kuweza kuzungumza neno lake la kwanza kabisa wakati akiwa anatangazwa na Chama cha Mapinduzi CCM.
Nataka nikuhakikishie, mimi nawajua hawa ni washikaji. Tunatumiana message. Tunatumiana message katibu mkuu na hawa wote, nakwambia hivi, kufika 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wanagawana magita, wanagawana waya wa magita. Sasa hivi kuna jeshi la anga na kuna jeshi la nchi kavu la kina Msigwa. Nataka nikwambie, kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network. Au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki, tulieni msiwaadae. Na mimi nikuombe katibu mkuu, niko tayari kwenda popote. Mimi ni mneki wa taifa na Wanairinga walinichagua. Hii ni puliambo kifuatacho. Mwambie Msigwa afungue mdomo niachie message. Mimi nitapiga bungeni kule. Mwabecha sana sana.
Kwa sababu kuna nchi ya kuijenga na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tucompete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunapo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama. Mtu mmoja amegeuza chama kinakuwa SACCOS. Mtu mmoja amekuwa mwenyekiti wa maisha, hataki kugombania na mtu mwingine yoyote. Anataka kugombea mwenyekiti wa chama mwenyewe, anataka kugombea urais mwenyewe, wenyeviti wa kanda anaotaka yeye. Hicho hakiwezi kuwa chama cha familia. Hiki ni chama ni taasisi inatakiwa kifuate misingi na sheria.
Nataka nikuhakikishie, mimi nawajua hawa ni washikaji. Tunatumiana message. Tunatumiana message katibu mkuu na hawa wote, nakwambia hivi, kufika 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wanagawana magita, wanagawana waya wa magita. Sasa hivi kuna jeshi la anga na kuna jeshi la nchi kavu la kina Msigwa. Nataka nikwambie, kama Msigwa atathibitisha, mimi nitasoma message hapa. Hela zinatoka kwetu zinamsaidia, halafu analeta mdomo, tutakata network. Au sio? Tutakata network. Tunatambua hivyo ni vyama rafiki, tulieni msiwaadae. Na mimi nikuombe katibu mkuu, niko tayari kwenda popote. Mimi ni mneki wa taifa na Wanairinga walinichagua. Hii ni puliambo kifuatacho. Mwambie Msigwa afungue mdomo niachie message. Mimi nitapiga bungeni kule.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.